Kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa, kunyakuliwa. Kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa kwa kanisa, naye Bwana Yesu hakujulikani. Wawili watakuwa kitembea na mmoja aende. Wawili watakuwa wamelala na mmoja aende. Kunyakuliwa kwa kanisa, naye Bwana Yesu hakujulikani. Wawili watakuwa kitembea na mmoja aende. Wawili watakuwa wamelala na mmoja aende.
Na mimi kunyakuliwa.
Natamani
Thank you for tuning in. You are most welcome. And it is always our pleasure to welcome you from wherever you are watching us from, to praise and worship God with us, and to sit at his feet and share and receive God's word. Welcome. I want to welcome you as we continue seeing the characteristics that attracts God's presence. Bishop Gitonga has been taking us through, and we have seen the first characteristic and the second characteristic. Today, we are going to see the third characteristic. So open your heart as that house in Bethany and receive God's word. Let us sit at his feet. But before we do so, let us have time to offer to this Master, Jesus Christ, praises and worship, for he deserves. Let us join this wonderful team of our brothers and sisters as we lift our hands and we lift our hearts and offer a sacrifice of praise. It attracts God's presence. Welcome. Let us pray before we do so. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we want to thank you for being with us. Thank you for teaching us the things that attract your presence, how we desire your presence, for your presence makes all the difference. Lord, we want to learn. Help us to receive and practice what you will teach us today, that, Lord, your presence be with us always. Thank you, Father, because we are ready. Speak and we shall receive. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you.
Kunyakuliwa, kunyakuliwa. Kunyakuliwa kwa kanisa.
Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya.
Baba,
Nashukuru umeniponya roho na mwili, tabibu wa ajabu wewe Yesu.
Baba,
Nashukuru umeondoa laana Baba, kabadilisha kuwa baraka.
Baba,
Nashukuru Kilio changu ewe Yesu, kabadilisha kuwa furaha.
Baba,
Baba, nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema
asante kwako Masia,
asante nashukuru. Nilipokuwa mnyonge Baba, umekuwa nguvu zangu.
Baba,
nashukuru. Nayo mishale ya yule mwovu haitanipata, umenilinda
Baba.
Baba,
nashukuru.
Umeniongoza Mwokozi wangu, kanisimamisha imara.
Baba,
Baba, nashukuru. Umenitoa kwenye shimo la giza, ukanileta kwenye mwanga.
Baba,
Baba, nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru kwa moyo
wangu wote,
nasema asante kwako Masia, nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru kwa moyo wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru.
wangu
Yale yote umetenda ni mengi mno na ya ajabu, sijui mimi nisemeje. Yale Baba umenitendea, sijui mimi nisemeje, ni mengi mno na ya ajabu. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Masia,
nashukuru
kwa moyo
wangu wote,
nasema asante kwako Masia,
nashukuru
kwa moyo
wangu wote, nasema
wote, asante kwako Masia,
nashukuru
kwa moyo wote, nasema asante kwako Masia,
wangu nashukuru.
We worship you, Jesus. Thank you, Lord. We give all the glory.
You're worthy, Jesus.
Wewe ni mwaminifu.
You're mighty, you're awesome.
Wewe ni mkuu wa wakuu.
Twakupa sifa, twakupa utukufu.
Your name is holy.
Kwa hakika umetupenda zaidi ya kila kitu huku duniani, Mfalme.
Your name is great.
Tunaliabudu na kulitukuza jina lako.
Yahweh, we worship you this day.
Thank you, Jesus.
We uplift your name on the highest, for there is none like you.
We give you glory, Lord. We give you all the honor, Jehovah. We give you all the worship, Jehovah.
There's none like you, Jesus. You are a healer. You are our fortress,
Worship you. We give you glory, Lord.
our defense you are, O God.
Yes, Jesus, we worship.
You are our provider.
We give you glory, we give you worship.
We uplift your name this day, for there is none like you.
There is none like you, Jesus.
Tunakupa sifa Bwana, tunakuheshimu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. We bless your name. We give you all the glory, O God.
We love you, Lord.
We give you all the worship.
We worship you, Lord.
There's none like you.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
We love you, Lord.
You're wonderful.
Wewe wa ajabu.
Rain on us, O Lord. We wait on you, Jesus.
E Mungu wa miungu, umetukuka, muumbaji wa vyote duniani na mbingu, tunakuinamia, e Mungu,
There's none like you. E Mungu wa miungu, umetukuka, muumbaji wa vyote duniani na mbingu, tunakuinamia.
muumbaji e Mungu,
E Mungu wa miungu, umetukuka, muumbaji wa vyote duniani na mbingu, tunakuinamia.
Mungu muumbaji, imba wa ajabu, wa ajabu,
Wa ajabu, wewe wa ajabu,
wa ajabu,
wa ajabu, wewe wa ajabu,
ajabu, mfalme, mfalme
mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
wa ajabu,
Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi
mfalme mwenye enzi, tuna
tunakuabudu.
mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuabudu, mfalme, mfalme
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi
tuna kuabudu, oh, mfalme,
tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
imba wa ajabu,
Wa ajabu,
wewe wa ajabu, wa ajabu,
wa ajabu, wewe wa ajabu,
mfalme,
mfalme wa wafalme, mwenye
Mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So we are excited to have you once again.
Tuna furaha kuwaona mara tena.
We are happy for tuning in.
Tunashukuru na tuna furaha kwa sababu yako kuwa tuned in.
And we are very, very happy and blessed because of your numerous comments.
Na vile vile tumebarikiwa sana na kufurahi kwa sababu ya comments zenyu nyingi nyingi.
Yes, we are excited to share with you God's word,
Na vile vile tuna furaha kushiriki nanyi neno la Mungu.
because this is the word that keeps us living.
Maana neno hili ndilo latusaidia kuendelea kuishi.
It is the bread of life.
Yaani neno hili ndilo mkate wa uzima.
So once again, karibu katika Glorious Church and Elburgon online service.
Yaani kwa hivyo mara tena tunawakaribisha katika mtandao, mkaweza kuendelea kushiriki nasi neno la Mungu.
So we are seeing a series
Tumekuwa tukiona mfululizo wa mafundisho,
which has really been very exciting so far,
yaani ambayo imekuwa ni ya kufurahisha sana na ya kujenga.
because you have been seeing on the characteristics that attract God's presence.
Maana tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa mafundisho ambayo inatuonyesha ni mambo yapi yanayovuta uwepo wa Mungu.
We have some three very good people
Na tumeweza kuona watu watatu wazuri sana,
who have been teaching us how to behave so that we can attract God's presence.
yaani ambao tumekuwa tukijifunza nao, maana wamekuwa ni kama mwalimu kwetu, yaani tujue jinsi ya kuvuta uwepo wa Mungu.
Now, these people are Martha, Mary, and Lazarus, their brother.
Na watu hawa ni Lazarus na dada zake wawili Mary na Martha.
Very, very good people.
Yaani watu wazuri wazuri kweli.
Okay, from the last session, we saw that they lived in Bethany.
Yaani kutoka mafundisho yale tuliyoanza, tuliona ya kwamba waliishi katika mji wa Bethania,
This Bethany is in Israel.
na Bethania iko katika nchi ya Israeli.
It's about 3 kilometers from Jerusalem.
Na tuliweza kuona iko kama maili 3 kutoka mji mkuu wa Yerusalemu.
Today, it is located in the West Bank.
Yaani leo hii iko katika wanayoita West Bank.
It is called by another name, which is Al-Azaria,
Yaani kwa jina lingine wanaita Alzaria.
which literally means the place of Lazarus.
Yaani ambayo inamaanisha mahali pa Lazaro.
Now, when Jesus was operating in Palestine physically,
Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani akiwa pale Upalestini,
he really loved this house
alipenda nyumba hii katika Bethania.
because this house had very good characteristics
Maana nyumba hii watu walioishi walikuwa na mambo mazuri sana.
which really attracted Jesus.
Na mambo haya ndiyo yalimfanya Yesu kuwa mahali pale tena na tena.
Okay, last time I told you also
Wakati uliopita vile vile niliweza kuwajulisha
that I thought Jesus, when he was here on earth,
ya kwamba nilidhania wakati Yesu alipokuwa hapa duniani akiwa na mwili,
the best place he could stay was in God's house, the temple.
mahali pazuri ambapo angelipatikana wakati mwingi ni katika hekalu, nyumba ya Mungu.
But we saw that the dwellers and the keepers of his temple,
Lakini tuliweza kuona ya kwamba wale waliokuwa wamepewa jukumu la kuangalia ile nyumba na wale ambao walikuwa katika ile nyumba
they were very hostile to Jesus.
walikuwa hawana makaribisho kwa Yesu.
One time they wanted to throw him over the cliff.
Yaani hata wakati mmoja walitaka kumtupa aanguke.
The other time, They had made the house of the Lord a forex.
Wakati mwingine tuliwaona ya kwamba wamebadilisha nyumba ya Mungu imekuwa ni mahali pa kubadilishia pesa.
So this house was very hostile.
Kwa hivyo tunaona hekalu hii haikuwa ina makaribisho mazuri kwake Yesu.
But the house in Bethany
Lakini tuliona ya kwamba nyumba iliyokuwa Bethania iliweza kumvutia Yesu.
really attracted Jesus. We saw the two characteristics
Tuliweza kuona mambo mawili
that made Jesus love this house.
ambayo yalisababisha Yesu akaipenda hii nyumba.
Because the Bible says that Jesus loved Martha, Jesus loved Mary, Jesus loved Lazarus.
Maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu alimpenda Mary, alimpenda Martha na alimpenda Lazaro.
So he loved these people.
Hivi ni kusema aliwapenda watu hawa.
We saw the first characteristic,
Tuliona jambo la kwanza
that the dwellers of this house,
ya kwamba wenye waliishi katika hii nyumba,
they served Jesus not for what they will get,
yani walimpa Yesu huduma ama walimtumikia Yesu sio kwa sababu ya kile watakipata baada ya kumpa huduma,
but because he was Lord and God.
lakini ni kwa sababu walimjua kama Bwana na Mungu wao.
To him, Jesus was a friend,
Yani kwao Yesu alikuwa rafiki,
to be loved and to be entertained.
yani wa kupendwa na hata wa kuburudishwa.
They knew that Jesus was tired
Yani hawa ni watu ambao walitambua wakati Yesu amechoka.
because Jesus was doing good wherever he went.
Maana tunajua Yesu alitenda wema kokote alikoenda.
He was casting demons.
Alikuwa akifukuza mapepo, alikuwa akiwatakaza wenye ukoma, aliwaponya waliokuwa wagonjwa, alikuwa akiwafufua wafu.
He was cleansing the lepers. He was healing the sick. He was raising the dead. So he was very busy.
Kwa hivyo Yesu alikuwa mwenye shughuli nyingi za kutenda wema.
So everybody was calling to Jesus.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa akimuita Yesu, yani mwana wa Daudi unirehemu, yani Yesu unirehemu,
Son of David, have mercy. Jesus, have mercy. Jesus, my daughter is dead.
yani Yesu mwana binti wangu amekufa, yani Yesu kijana wangu ni mgonjwa.
Jesus, my son is sick. But the house in Bethany,
Lakini katika nyumba hii ya Bethania
they did not have a prayer list for Jesus.
hawakuwa na mambo ambayo walikuwa wameinakili wakitaka Yesu awatimizie, ya kwamba Yesu atakapokuja
That when he comes, we are going to present this prayer request to him.
tutamjulisha haya na haya tungetaka atutendee.
That Jesus, one,
Ya kwamba Yesu, jambo la kwanza
we want to give our son a job,
tungetaka umpatie kijana wetu kazi, ambayo ni sawa, ni vizuri kumwambia Yesu ampe kijana wako kazi.
which is okay, it's a good prayer. But to the house in Bethany,
Lakini katika hii nyumba ya Bethania,
they wanted only to serve Jesus and to entertain him.
yani kile walitaka ni Yesu aje wamumpe huduma na hata waweze kufanya astarehe.
So they loved him.
Kwa hivyo walimpenda tu,
They did not want him to perform any miracle.
hawakutaka awatendee mjiza wowote,
They did not present a sick person to him.
hawakumletea mgonjwa mponye,
They did not go looking for a possessed person for Jesus to deliver.
hawakuenda kumtafuta aliyepagawa ili Yesu afukuze mapepo.
They wanted Jesus to come
Lakini walitaka tu Yesu aje kwao ili wamtumikie, wampikie, ahisi amehuishwa yeye pamoja na wanafunzi wake.
so that they can serve him, they can cook for him, he can feel refreshed together with his disciples. With this type of attitude,
Yaani mtazamo kama huu, yaani jambo hili jema ambalo ni la kumtumikia Mungu, sio kwa sababu ya kile tukipata toka kwake, lakini kwa sababu yeye ni nani.
this virtue of serving God, not for what we shall get, but for who he is, attracts Jesus.
Yaani hili ndilo jambo linamvutia Yesu, linamvutia Mungu.
The second one we saw
Tuliweza kuona vile vile jambo lingine
that this house was very hospitable.
ya kwamba nyumba hii ilikuwa ni yenye makaribisho.
You can imagine Jesus together with his entourage.
Yaani unaweza kumuona Yesu pamoja na wote waliofuatana naye.
A lot of people followed him.
Watu wengi walifuatana naye.
But this house was able to entertain them.
Lakini nyumba hii iliwakaribisha Yesu, ilimkaribisha Yesu na wageni wake.
They had a big heart for visitors.
Yaani ni watu waliokuwa na moyo mkuu wa kuwakaribisha watu.
Martha had a big heart for visitors.
Yaani Martha alikuwa na moyo mkuu wa kuwakaribisha wageni.
She had a big heart for strangers.
Alikuwa na moyo mkuu wa kukaribisha hata na wageni.
Mary had a big heart for strangers.
Vivyo hivyo dadake Martha alikuwa na moyo mkuu.
Lazarus loved the visitors.
Yaani hata ndugu yao Lazaro pia alikuwa na moyo mkubwa.
They had a heart to share the little they had with other people.
Yaani hii ni jamii ambayo ilikuwa na moyo wa kushiriki kile walikuwa nacho.
A heart that gives out.
Yaani moyo ambao uko radhi kupeana.
A heart that is not stingy.
Yaani moyo ambayo si gamu.
Because God is the greatest giver.
Maana Mungu ndiyo mtoaji namba moja.
A heart that gives, like God, will attract God's presence.
Moyo unaotoa kama Mungu, hivyo hivyo utaweza kuvuta uwepo wa huyu Mungu.
This is why people who give,
Ndiposa wewe utawaona watu ambao si gamu, watu ambao hunyosha mikono yao kutoa.
giving their services,
Yaani wanatoa huduma yao.
if they are talented, serving God with their talents,
Ikiwa ni mtu ana talanta, ako tayari kutoa talanta yake imtukuze Mungu.
serving humanity with their talent,
Yaani yuko radhi kutoa talanta yake kuhudumia wanadamu wenzake.
if they are gifted,
Ikiwa mtu huyu ana karama,
serving God with their gift,
yaani anamtumikia Mungu na ile karama.
ministering to people with their gift,
Yaani anahudumia watu na hii karama.
that spirit of hospitality,
Yaani moyo huu wa ukarimu, moyo huu wa kutoa,
that spirit of giving out will attract God's presence.
bila shaka ni jambo ambalo litavuta uwepo wa Mungu.
And because this house
Na ni kwa sababu katika hii nyumba ya Bethania walikuwa na mambo haya, walikuwa ni wakaribishaji.
was very hospitable, Jesus and his disciples
Basi Yesu pamoja na wanafunzi wake alikuwa akija tena na tena, yaani kufurahia mahali pale, kupumzika.
came in time and time again to relax and to lodge. You can see Martha in the kitchen,
Wewe unaweza kumuona Martha pale jikoni, ako pale akipika chapati,
busy cooking chapos, busy cooking nyama choma.
yaani pale akiweza kuchoma nyama.
You can see Mary seated there at the feet of Jesus,
Naye dada yake Mary yuko pale miguuni pa Yesu,
taking the student position,
yaani akichukua nafasi ya mwanafunzi,
taking the disciples' position,
akichukua nafasi ya kuwa mwanafunzi,
sitting down at his feet
yaani akiketi miguuni pa Yesu ili asikie maneno kutoka kwa huyu Bwana.
to listen to the words from the master. They had a big heart of giving.
Walikuwa na moyo mkuu wa Bwana, kama vile tuliona vile vile Abrahamu ambaye alikuwa ni mkaribishaji, ambaye tulimuona akiwakaribisha wale wazee watatu, akaweza kuwapa chakula, akawapa chakula.
Just like Abraham, who was very hospitable and who entertained the three men and gave them goodies and gave them food. They were like David.
Yaani ni kama vile vile Daudi baada ya kuleta sanduku la agano katika mji wa Yerusalemu,
After bringing in the Ark of the Covenant, we can see David dancing and leaping.
tunamuona Daudi akiimba, akicheza na akiruka.
And after that, giving all Israel
Na baada ya hiyo akiwalisha Israeli yote,
a cake and a good piece of meat.
kila mtu kipande cha keki na kipande cha nyama.
That is the spirit of hospitality.
Yaani huo ndio moyo wa ukarimu.
They attract God's presence.
Yaani ni moyo ambao unavuta uwepo wa Mungu.
There is another virtue
Yaani vile vile tutaona jambo lingine
as we continue with the series of teachings.
tunapoendelea na mfululizo wa mafundisho haya.
There is another virtue that attracted Jesus to this house.
Yaani kuna jambo lingine ambalo lilisababisha Yesu avutiwe kwenda katika hii nyumba.
Now, if we read in the book of John, chapter 11, verse 3.
Tunaposoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 3,
Yes, the book of John, chapter 11, verse 3.
yaani ni kitabu cha Yohana 11 mstari wa 3, utasikia neno la Mungu linasema nini.
You are going to see what it says. It says, therefore his sisters sent unto him,
Yaani kwa hivyo dada zake wakamtumania wakisema, Bwana,
saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick.
tazama yule umpendaye ni mgonjwa.
So you can see these sisters.
Unaweza kuona hawa akina dada,
Those are the sisters of Lazarus,
hawa ni akina dada wake Lazaro, Mary na Martha.
Martha and Mary. When Lazarus was sick,
Wakati ndugu yao Lazaro aligonjeka,
they decided to inform their friend Jesus.
wakaona ni vema wamjulishe rafiki yao Yesu.
So they sent a message.
Kwa hivyo wakatuma ujumbe, nenda umwambie Yesu yule rafiki yake ampendaye ni mgonjwa.
God tell Jesus, the one that he loves is sick. Now, if you go to the Greek, this word love,
Yaani ukienda katika neno la Kigiriki hili jina upendo ni upendo ule wa aina ya fileo, yaani upendo wa kijamii,
it is the word phileo. It is a family love, which means Jesus was like family to them.
yaani kumaanisha ya kwamba walikuwa wamemchukua Yesu kama wa familia, yaani kulikuwa na upendo wa kifamilia kati yao,
There was that family love. And he loved them with a family love.
na Yesu aliwapenda na upendo wa kifamilia.
This is where the sisters are saying,
Ndiposa kina dada wanasema yule umpendaye ni mgonjwa.
the one that you love is sick. Now, they never said, the one that you love is sick, come heal him.
Hawakusema yaani yule umpendaye ni mgonjwa, njoo umponye.
They did not demand that from Jesus.
Yaani hawakutaka Yesu aje.
They told him, come, because is sick.
Yaani walisema yule umpendaye ni mgonjwa, hawakumwambia na kwa sababu hiyo kuja.
They did not demand, Jesus, you must come.
Yaani hawakusema ni lazima uje kwa sababu umpendaye ni mgonjwa.
Remember the chapel, remember the meat.
Yaani si Yesu unakumbuka chapo unakulanga hapa, si unakumbuka ile mokimo tunakupigianga.
Remember the milk.
Yaani kumbuka maziwa unakunywanga hapa.
Remember the trouble we usually get when you come with your disciples.
Oh Yesu, wewe kumbuka ile mashida tunapitianga wakati umetutembelea pamoja na hao wanafunzi wako.
So it is payback time.
Kwa hivyo hawa ni wakati wa kutuonyesha upendo, ni wakati wa kutulipa huo wema.
So come and heal him.
Kwa hivyo njoo umponye.
But look what the sisters say.
Lakini hawasemi hayo yote, lakini sikia wanavyosema.
The one that you love is sick, full stop.
Yaani umpendaye ni mgonjwa.
God tell the master, God tell the master
Wanaweka full stop. Nenda mumwambie Bwana
that the one that he loves is sick, full stop.
ya kwamba ampendaye ni mgonjwa. Wanakomea hapo.
Why?
Kwa nini?
This was a good house. They don't demand.
Yaani
Blessings will come. Miracles will come, but they don't demand because they love him, not because of miracles, but because he's Lord and God.
hawa si watu ambao wanasema nilifanya, sasa na wewe ni wakati wako wa kunifanyia. Kumaanisha ya kwamba hawakumfanyia wema huo kwa sababu walitaka na yeye awafanyie jambo fulani.
There is a phrase that people of today use.
Yaani kuna msemo ambao watu wa siku ya leo wanautumia.
You scratch my back, I scratch yours.
Una ni kuna kuna mgongo nami na kuna kuna wako.
You eat. Now, if it was today,
Kama ingelikuwa ni leo,
you eat my chapel, when I'm sick, come heal me.
yani ingelikuwa si unakulanga chapati zangu, sasa mimi nakuhitaji, njoo uniponye.
But they did not demand that.
Lakini hawa hawakuwa vile.
They only sent a message.
Ujumbe waliotuma ni wa kusema tu umpendaye ni mgonjwa.
The one that you love is sick. So what happens?
Kwa hivyo nini kilitendeka?
You expected Jesus to rush,
Yaani ungelitarajia Yesu amepata ule ujumbe akimbie, asimamishe biashara zote.
to leave all business, because that is a hospital house, and go.
Yaani kwa sababu hiyo ni nyumba ambayo hunionyesha upendo mkubwa, lazima nikimbie kule.
But when he got the message,
Lakini alipopata ule ujumbe, alikaa siku ya kwanza hakuenda, ya pili haendi, ya tatu haendi.
he said the first day, no going. The second day, no going. The third day, no going. When Lazarus is already dead and buried
Wakati ambapo tayari Lazaro ule ugonjwa umemuua, amekufa na amezikwa na hata ananuka, basi wakati huo ndio Yesu anakuja.
and stinking bad, that is when Jesus comes. In fact, he never came directly to the house.
Kwa hakika hakuja moja kwa moja katika nyumba.
Jesus sent a message.
Yesu alituma ujumbe, nenda mwambie Martha,
Go tell Martha that I am here. Tell her to come pick me.
yani niko hapa, aje anilaki.
Because he knew there was some hostility there. Where is the person usually come here with his disciples?
Maana maombolezo yalikuwa yanaendelea, kwa hivyo alijua kuna watu wanauliza uliza yuko wapi yule ambaye huwa anakuja hapa na anapata makaribisho makubwa makubwa.
So when Martha heard
Kwa hivyo wakati Martha alisikia ya kwamba Yesu yuko mahali pale,
that Jesus was there, she went and picked him
Martha akaondoka na akaenda kumlaki Yesu na akamleta katika nyumba.
and brought her to the house. When Mary saw her,
Wakati Mary alimuona
she called him, Lord,
akamuita, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu najua halisingelikufa.
if you were here, my brother will not have died. Now imagine Martha and Mary, they are still calling Jesus Lord.
Hebu wewe muone, yani Mary na Martha bado huyu Yesu ni Bwana wao, wanamuita Bwana.
Despite the delay,
Hata kama amechelewa kuja,
despite he never came up when he was sick,
hata ikiwa hakuja wakati ndugu yao alikuwa angali hai, na wakati alikufa hivyo hivyo, na hata wakati walikuwa wanamzika
and when he died, and when they were burying him, and he has waited 4 days for him to come,
na amekuja baada ya siku 4, bado wanamuita na wanamtambua kama Bwana,
they are still calling him Lord. They are still recognizing him as their Lord.
bado wanamtambua kuwa ni Bwana wao.
What does this tell me?
Jambo hili latufunza nini?
His house had another good virtue.
Yaani ni kwamba nyumba hii ilikuwa na jambo lingine nzuri, na jambo hili ndilo tunaita,
And this virtue is what we call, it was not easily offended.
yaani ni nyumba ambayo haikukwazwa kwa uwepesi.
They were not easily offended by Jesus.
Yaani hawa ni watu ambao hawakukwazwa na Yesu kwa haraka.
Now let me paint this picture.
Hebu nikupentie picha hii.
Now you have a pastor.
Wewe una mchungaji
And let me say probably you live with your brother.
na pengine unaishi na ndugu yako,
And this pastor usually comes.
na mchungaji huu Huwa anawatembelea,
And you give him the best dish.
na anapokuja huwa unampikia chakula kilicho bora.
He drinks with the best cup.
Yaani ananywea chai kikombe kilicho bora.
He eats from the best plate.
Yaani unampakulia chakula kwa sahani ile ya sideboard.
You put the best music.
Yaani hata anapokula mziki mtamu ndio unaendelea.
And you behave very well before him.
Yaani na wewe unakuwa taratibu unapokuwa mbele yake.
And then you have been doing this over and over.
Kisha umekuwa ukitenda haya wakati mwingi.
Then your brother gets sick.
Kisha ndugu yako amegonjeka, umemjulisha mchungaji.
You call the pastor. Hello, pastor.
Mchungaji, ningelitaka tu kukujulisha ya kwamba ndugu yangu hajihisi poa.
I just want to inform you that my brother is sick. And then he tells you, pole, pole, I will come.
Yaani na akwambie pole pole nitawatembelea.
And then he doesn't.
Alafu hatembei.
And then you call again.
Kisha unampigia simu mchungaji, yule umpendaye,
Hey, hello, pastor. The one that you love, the one who washed your hands to eat ugali when you are here,
yaani yule ndugu yangu ambaye ndiye alikuosha mikono wakati ulikuwa ndio ule ugali, ameshaaga.
died. Please come and comfort us.
Tafadhali njoo utufariji.
He doesn't come.
Yaani mchungaji asije.
And then you call him again.
Kisha umpigie simu mchungaji,
Pastor, now your friend is already dead.
oh, rafiki yako yule tayari ashakufa na tumemzika, tafadhali njoo kwa mazishi.
Please come for the burial. Pastor doesn't come.
Mchungaji haonekani.
And then, after the burial, you call him.
Kisha baada ya kumzika mchungaji, tushamzika huyo ndugu yetu, yaani haji.
Pastor, we buried him. He doesn't come. Then after 4 days,
Alafu baada ya siku 4 mchungaji wako ndio huyu.
your pastor comes. How will you receive him?
Je, utampokeaje huyu mchungaji?
How will you look at him?
Utamtazama na macho gani?
Will you give him the best seat?
Je, utampa mahali pema pa kuketi?
Will you give him the usual nyama choma and chapo?
Je, utampikia siku ile chapati na mokimo na nyama choma?
Will you call him Fuana, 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 Fuana?
Je, bado atakuwa ndio fadere wako?
Will you still call him that?
Je, bado utamuita yale?
You can't. Some people can't.
Yaani wengi hawawezi.
Unless you have grown this virtue of not being offended easily.
Yaani ila tu iwe ya kwamba ushakuza jambo hili la kutokwazika kwa wepesi.
Because some people, they are easily offended.
Maana wengi huwa wanakwazika kwa haraka.
Some people leave church because the pastor never went for the funeral of their relatives.
Yaani hata kuna wengine huondoka kanisa, mtu anasema mchungaji hakuhudhuria mazishi ya shosho, yani dada ya shosho yangu.
Some people leave church
Watu wengine hata huondoka kanisani,
because the pastor never paid them.
yani ni kwa sababu
Because there wasn't an offering because of the COVID.
yani wanasema ya kwamba mimi nitabadilisha kanisa kwa sababu mchungaji hakunilipa. Na sababu ya kutolipwa ni kwa sababu matoleo yamerudi chini kwa sababu ya corona.
Some people leave church
Kuna wengine huondoka kanisani
because their pastor never came to drink chai ya mtoto.
yani kwa sababu mchungaji hakutembea na hapa tumebarikiwa na mtoto ili anywe chai.
Some people leave church
Watu wengine hata huondoka kanisa
and they brand their pastors hypocrites
yani na wanasema mchungaji wetu ni mnafiki.
because he never spoke to them peacefully as he usually does.
Yani kwa sababu hakuwanenea kwa unyenyekevu kitaratibu kama vile ambavyo huwa anafanya wakati mwingi.
So they are offended.
Kwa hivyo watu hawa wanakwazika.
Now let me tell you something about offense.
Wacha nikwambie jambo kuhusu makwazo.
Offense
Yani kukwazwa,
is a bait of the devil.
yani ndiyo ile beti ya shetani.
The devil will try to throw that offense
Yani shetani atajaribu kukutupia ili ukwazike, yani ukwazwe na wazazi, ukwazwe na mchungaji wako, ukwazwe na rafikio, ukwazwe na mke wako, ukwazwe na watoto wako.
to be offended by your parents, to be offended by the pastor, to be offended by your friend, to be offended by your wife, to be offended by your children, so that he can pull you.
Yani inakuwa ni mtego wa kukuvuta wewe.
After you take in the bait
Baada ya wewe kula kale kanyama kwenye ule mtego
and you are offended, that offense is a bait.
na umekwazika, maana ile kwazo ni mtego tu.
What will happen?
Nini kitatendeka?
People that are offended,
Watu ambao wamekwazika wanaweza kufanya mambo ambayo ni ya kiajabu.
they can do crazy things. Somebody who is offended, They can revenge.
Mtu ambaye amekwazika, Anaweza lipiza kisasi, anaweza gonga, anaweza shambulia, anaweza fanya uzinzi.
They can hit. They can attack. They can commit fornication because they were offended by their husbands.
Maana mtu anasema si amenikwaza.
Hey, kama mbaya ni mbaya. So they get into immorality.
Yaani kama ni mbaya ni mbaya kwa sababu alinikwaza nami nitamuonyesha.
They can even kill.
Yaani mtu ambaye amekwazwa anaweza kaua, anaweza akafanya makuu.
They can do many things. So once the bait is in the mouth
Kwa hivyo wakati ambapo umekula ile mtego na ushakwazika, unaweza fanya mambo ya kiajabu.
and you are offended, you can do crazy things. So the only good thing you need to do
Kwa hivyo jambo lililo bora kutenda,
is not to take offense,
yani ni kukataa kukwazika.
is not to be offended,
Ni kukataa kukwazika.
is to stay like these sisters.
Yani ni kuwa kama kina dada hawa.
They had all reasons to be offended.
Walikuwa na kila sababu ya kukwazika.
They had all reason to be mad with Jesus.
Walikuwa na kila sababu ya kumkasirikia Yesu.
They had all reasons not even to call him Lord again.
Yani walikuwa na kila sababu ya kutomuita Bwana tena.
But they called Jesus Lord.
Lakini wanamuita Yesu Bwana.
Despite that, you are still Lord.
Hata kama hukufika wakati tulikutarajia, bado wewe wasalia kuwa Bwana wetu.
What a good characteristic.
Yani tabia ama jambo lililo nzuri.
You see, even people are offended by God.
Unaona kuna watu hata hukwazwa na Mungu.
Like I was speaking with one boy
Kama nilivyonena na kijana mmoja
and who was believing God to go to the university.
ambaye alikuwa akimwamini Mungu atapata alama za kumpeleka chuo kikuu, lakini hakupata ile alama.
But he never got the grades. So when I met him, I asked him, brother, where are you?
Wakati nilikutana naye
Why don't you come to church?
nikamuuliza, ndugu, siku hizi uko wapi? Sikuoni kanisani.
He told me, in Kiswahili, Mungu wenyu staki.
Yani akajibu akasema ya kwamba mimi sitaki chochote na huyu Mungu,
Because we had a covenant with God
maana tulikuwa tumekubaliana na yeye
that he's going to give me a C plus and above.
ya kwamba nitapata alama ya kunipeleka chuo kikuu.
He didn't.
Hakunipa hiyo alama.
Usiniambie kuhusu hiyo Mungu wenyu.
Yani, don't tell me about your God, maana singetaka kusikia chochote kumuhusu.
I don't want to hear about your God. Go away with your God.
We mchungaji, kaa na Mungu yako.
Like some people are offended, asking, where is God during this COVID?
Yani kama vile watu wengi wamekwazwa na Mungu, wanauliza kama kuna Mungu, kwa nini ameruhusu hii corona ituangamize?
If there is a God, why did he allow this?
Kama kuna Mungu, kwa nini amekubali corona isababishe mateso haya?
God is where he has always been, in his throne.
Haleluya! Mungu yungali pale ambapo amekuwa siku zote kwenye kiti chake cha enzi.
It is you, my brother, it is you, my sister, to choose not to be offended.
Ni wewe ndugu yangu, dada yangu, rafiki yangu, chague ya kwamba mimi sitakwazwa.
Because if you are offended, you have eaten the bait.
Maana ukikwazika, basi wewe ushakula kale kanyama kenye kwako kwenye mtego,
And the devil will make you his lunch.
na shetani atakufanya uwe chakula chake cha mchana.
He's going to use you.
Atakutumia wewe,
He's going to throw you left, right, center, everywhere.
atakuwa akikurusha kushoto, kulia, katikati, juu, chini.
Because an offended person can do mad things, crazy things.
Maana mtu ambaye amekwazika anaweza fanya lolote shetani angetaka afanye, mambo ya kiajabu ajabu.
They can destroy their marriage.
Mtu kama huyu anaweza karibu ndoa yake, anaweza haribu familia yake,
They can destroy their families. They can destroy everything they have made for many years
anaweza akaharibu mambo ambayo ameyafanya kwa muda wa miaka mingi kwa sababu amekwazika.
because of offense. Now, Jesus' delay does not mean denial.
Yaani sikia hii, Yesu kuchelewesha jambo lile unalitaka haimaanishi amekunyima.
Now, let me repeat again.
Wacha nirudie tena.
Delay does not mean denial.
Yaani ya kwamba kuchelewesha hakumaanishi ya kwamba umenyimwa.
For 4 days, he never turned up.
Yaani kwa siku 4 haonekani, lakini hatimaye ndio huyu.
But finally he came. And Jesus is Jesus.
Na Yesu ndiye Yesu.
He made sure that Lazarus is dead and dead and buried.
Yaani alihakikisha ya kwamba Lazaro amekufa fofofo na kwa hakika amezikwa,
So that if the miracle comes,
ili ikiwa kuna muujiza atakaoutenda hakuna atakayesema
nobody will say, oh, probably Lazarus he had fainted.
yaani Lazaro tu ni kuzimia, alikuwa amezimia.
Probably Lazarus was in a coma.
Pengine Lazaro alikuwa tu katika ile hali ya koma.
So Jesus waited until Lazarus was dead and buried.
Kwa hivyo Yesu yaani alisubiri hadi Lazaro afe na aweze kuzikwa.
That is when he came.
Hapo ndipo Yesu alikuja.
Now, do you know
Je, wajua
That Jesus will allow some relationships in your life to die and be buried before he comes.
Ya kwamba Yesu ataruhusu baadhi ya mahusiano katika maisha yako yaweze kufa na yazikwe.
Jesus will allow
Yesu ndiye ataruhusu
some friendships to die and stink
urafiki mwingine kati yako na mwingine ufe na unuke,
so that he can come and resurrect another one.
ili aweze aje na afufue uhusiano mwingine.
So delay does not mean denial.
Kwa hivyo kucheleweshewa haimaanishi umenyimwa.
Now look at Jesus when he comes.
Mwangalie Yesu anapokuja.
And he might allow even some jobs to die and be buried
Haleluya! Yesu hata kazi zingine anaweza ruhusu zife na zizikwe,
so that he can give you another job.
ili aweze kukupatia kazi nyingine hata bora.
So Jesus will allow
Yesu ataruhusu
some things in your life, former things, to die and be buried
mambo mengine katika maisha yako yafe na yazikwe na yanuke,
so that he can resurrect, because it's the resurrection.
yaani ili afufue jambo lingine, maana yeye ndiyo ufufuo.
Now imagine Jesus and Martha.
Yaani mwangalie hapa Yesu na Martha
They had a very good conversation
wana maongeo mazuri sana,
because Jesus is telling Martha,
maana Yesu anamwambia Martha, yaani amini tu
oh, only believe, your brother shall live.
ya kwamba ndugu yako ataishi tena.
And then Martha says,
Na Yesu, Martha naye anamjibu Yesu, asante Yesu,
thank you, Jesus. I know my brother will be raised at the resurrection of the just.
na kujua ya kwamba ndugu yangu atafufuliwa wakati watakatifu watakapokuwa wakifufuliwa.
So he never thought that Jesus was implying now.
Kwa hivyo hakudhani ya kwamba Yesu alikuwa anamaanisha sasa.
So he says, I know he shall be raised.
Anasema ndio najua ya kwamba atafufuliwa.
No problem, Jesus, he shall be raised.
Yaani hakuna shida Yesu, najua atafufuliwa.
There was a very, very good conversation.
Kulikuwa na mazungumzo mazuri mazuri.
And Jesus told him, only believe.
Na Yesu akamwambia, wewe amini tu, wewe amini tu,
Only believe. And your brother shall live again.
ndugu yako ataishi tena.
And what happened?
Na nini kinatendeka?
He continued preaching to this girl
Yesu akaendelea kumhubiria huyu dada hadi imani ikaumbika ndani yake.
until faith was formed. Because what Jesus does,
Maana kile Yesu anafanya, yeye ndiye hupeana uzima.
he is the life giver. God is the life giver.
Yesu ndiye anayepeana uzima.
God is the life giver.
Yesu ndiye anayepeana uzima.
He is the one who gives you life.
Yeye ndiye anayekupa uzima.
He is the one who resurrects the dead.
Yesu ndiye anayefufua walio wafu.
As I conclude, let me tell you that thing that is dead,
Ninapomaliza, hebu nikwambie hilo jambo ambalo katika maisha yako limekufa, Yesu atalifufua, maana yeye ndiye ufufuo.
he is going to revive it because it's the resurrection. That thing which is dead
Jambo hilo ambalo limekufa kwa sababu ya korona,
because of the COVID, probably it is a relationship
pengine ni uhusiano,
you are aspiring to marry, but because of the COVID, things have gone helter-skelter.
ulitaka kuoa, yaani na kwa sababu ya korona mambo yameenda hivi hivi.
God is the resurrection, is going to raise it.
Yesu ndiye ufufuo, atafufua.
He's going to raise your marriage.
Atafufua ndoa yako, atafufua familia yako,
He's going to raise your family. He's going to raise your business which has gone down.
atafufua hiyo biashara yako ambayo imeteremka,
He's going to raise another good relationship
atainua uhusiano mwingine bora,
because he is the resurrection.
maana yeye ndiye ufufuo.
Praise the Lord. He is the resurrection.
Bwana asifiwe, yeye ndiye ufunuo, ufufuo.
We shall continue next time.
Tutaendelea wakati ujao.
May God bless you and keep you
Mungu awabariki na aweze kuwahifadhi na watie nguvu.
and strengthen you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kunyakuliwa, kunyakuliwa. Kunyakuliwa kwa kanisa.